Hekima za kuenenda katika maisha. Katika mambo ambayo nimejifunza kwenye mwaka huu ni kwamba maisha yanatakiwa wewe ndio unayetengeneza mifumo ambayo mifumo hiyo ndio itakayosababisha namna ya mambo yanayotokea kwenye maisha yako. Kwa hiyo mambo mengi yanayotukuta kwenye maisha si bahati mbaya, ni kutokana na machaguo tuliyoyafanya na kutokana na mambo ambayo tumekuwa tukiyaweka katika maisha yetu ambayo yameleta matokeo ambayo tuko nayo. Lakini leo kuna hekima 7 ambazo nimejifunza ambazo natamani kushare na wewe, ambazo zimewahi kunisaidia na ni ukweli ambao inatakiwa ufahamu. Kitu cha kwanza, unaweza kuwepo duniani lakini bado hujaanza kuishi. Kuna mzungu mmoja aliwahi kusema sehemu pekee ambayo ina thamani kubwa duniani na ina thamani kubwa duniani ni kwenye makaburi na wala si kwenye migodi ya dhahabu. Alikuwa anamaanisha kwamba watu wengi wanakufa wakiwa na potential zao wakati bado hawajawahi kuziishi kabisa, bado hazijaanza kuonyesha umuhimu kwenye maisha. Kwa sababu njia ya pekee ya kuonyesha kwamba wewe unaishi na unaishi kile ambacho kimekuleta duniani ni pale utakapoanza kuongeza thamani katika dunia ambayo umeikuta. Ni nini ambacho wewe umekuta dunia haina ambacho wewe unacho? Wewe ndio unayetakiwa kuongeza ubora na uthamani kwenye dunia. Kwa hiyo, na kitu pekee cha kufanya uanze kuishi ni kuanza kulitafuta kusudi la kuishi kwako. Jua nini ambacho kimekufanya wewe uishi. Jua nini ambacho kimekufanya wewe uwe hivyo ulivyoumbwa kwa ajili ya kufanya. Ndio maana leo tukisikia mtu fulani tunajua nini kinachomhusisha huyo mtu. Leo tukisikia Cristiano Ronaldo tunajua anawakilisha mpira na anaongeza thamani kwenye mpira wa miguu. Leo tukisikia Michael Jordan tunajua ni mtu aliyeongeza thamani kwenye mpira wa kikapu. Leo tukisikia Elon Musk tunajua ni mtu aliyeongeza uthamani kwenye masuala ya airspace na aircraft. Kwa hiyo na wewe tunatakiwa watu wakisikia jina lako wajue ni nani hasa ambaye na wewe unawakilisha nini katika eneo lako. Lakini kitu cha pili, kuishi ni kuliishi kusudi la kuumbwa kwako duniani. Nataka ufahamu kwamba hatujaumbwa kufanya kila kitu. Ndio maana ukiangalia unaweza ukatamani sana kuwa kama mtu fulani, lakini kuna wakati unashindwa kuwa kama huyo mtu. Sio kwamba kuna mambo unayakosea, lakini unachokikosea ni kwamba hujazaliwa kufanya kila kitu. Hata mapacha wanaweza wakawa wanafanana kila kitu, ila kusudi ni kitu ambacho kinawatofautisha watu. Kwa hiyo inatakiwa ufahamu kwamba wewe una eneo specific ambalo unatakiwa uje kuwa bora na uje kulifaidisha taifa na dunia kwa ajili ya hicho kitu. Kwa hiyo pale utakapoanza kuishi ni pale ambapo utaanza kuishi kusudi lako. Na namna ya kujua kusudi lako, kuna video nimewahi kuelezea ya jinsi ya kujua kusudi lako, unaweza ukaitafuta kwenye channel yetu. Lakini njia pekee ni kujua yale mambo ambayo unayapenda sana kuyafanya, lakini pia ni mambo ambayo unapoyafanya hutumii nguvu kubwa katika kuyafanya. Na haya mambo huwa yanakunyima hata usingizi unapokuwa unayafanya, unatamani usiache kuyafanya. Haya ni mambo ambayo ndio kusudi la kuumbwa kwako. Lakini kitu kingine, hukuzaliwa kuchuma vitu vya watu, umezaliwa kutoa mchango wako katika hii dunia. Watu wengi tumekuwa, hasa wale ambao tuna ndugu ambao wamefanikiwa zaidi yetu, tuna tabia ya kulaumu wale ndugu tukisema kwamba inakuwaje anafanikiwa peke yake, hatukumbuki sisi wengine, mbona yeye anajijali peke yake, ana ubinafsi. Lakini nataka nikwambie, hii dunia tumeumbwa kila mtu kutengeneza mfumo wake wa kutokana na engo yake. Kwa hiyo, na ndio maana kuna wakati unaweza kuwa unawashirikisha watu jambo lako wasikuelewe. Sio kwamba hawa watu hawakupendi, si kwamba hawa watu hawakuazime, ila ni kwa sababu hawawezi kukuelewa kwa sababu hauko kwenye eneo ambalo wao wapo. Leo ukitaka kumwelezea samaki kuhusu riadha ya nchi kavu, anaweza asikuelewe, lakini ukimwelezea riadha iliyoko ndani ya maji anaweza kuelewa kwa sababu ndio yuko kwenye eneo lake. Kwa hiyo kuna mambo ambayo unaweza ukaona watu hawakusupport, watu hawakutii moyo, watu hawakupi support, lakini sio kwa sababu ya makosa yao, ni kwa sababu eneo uliloko ni la kwako peke yako. Anza kutengeneza mifumo itakayokupa kusonga mbele. Anza kujifunza kutokea kwa watu wanaofanya hicho ambacho unakifanya. Anza kutafuta watu ambao wapo katika eneo ambalo wewe unalifanya, ambalo tunasema people of the same fields, kwa sababu hata Waswahili walisema ndege wanaofanana ndio wanaoruka pamoja. Kwa hiyo ukitaka uruke na aina fulani ya watu au uruke kwenye eneo fulani, tafuta watu wa kwenye eneo kama hilo. Lakini kitu kingine, Umuhimu wako utaonekana pale unapoambatana kuwa wewe sio kivuli cha mtu, pale ambapo utaamua kuishi wewe kama wewe. Dunia yetu kwa sasa imekuwa ikisifika sana kwenye watu wanaoongoza kwenye kufeki maisha, kufeki uhalisia. Watu hawaishi uhalisia wao, watu wanaigiza. Ukuta mtu kwenye mitandao ya kijamii anajionyesha kwamba ana magari ya thamani, ana nguo za gharama, lakini ukiangalia kiuhalisia ni watu ambao maisha yanawatesa. Na nataka nikwambie kitu cha pekee kinachoondoa furaha ya watu ni kuishi maisha ambayo sio ya kwako, kwa sababu kuishi maisha ambayo sio ya kwako ni utumwa ambao utakuwa unakugharimisha, na utajikuta unagharimika, utatumia pesa nyingi ambazo sio unazoingiza, utajikuta unatumia gharama kubwa ambazo sio za level yako. Ishi maisha yako, yale maisha unayotamani kuyaishi, anza kuyatengenezea mifumo yake, anza kujifunza kuyafanya namna ya kuyatengeneza maisha unayotaka, na kwa namna hiyo utajikuta kwamba ukipiga hatua ya yale ambayo unayatamani kuyafikia, kwa sababu unapofeki maisha inakuwa ngumu hata kufikia haya unayoyafeki, kwa sababu sio uhalisia wako. Lakini kitu kingine, walio katika mwendo ni wale waliopambana, waliopaona mahali bora penye mafanikio kuliko pale walipo. Siku zote kuna mzungu mmoja aliwahi kusema, ili ufike kwenye jua, ili ufike kwenye mwezi, pigia focus yako kwenye jua, ili hata utakapodondoka udondokee kwenye mwezi. Alikuwa anamaanisha kwamba kuna yale matamanio ambayo tunayo kwenye maisha, lakini pale ambapo target zetu zinapokuwa ndio zinapoamua vizuizi vya sisi kukutana navyo. Leo ukiamini kwamba kuogelea ndani ya maji kwa dakika 10 haiwezekani bila kutoka, haitakaiwezekana. Lakini kuna watu waogeleaji ambao wanakaa muda mrefu kwenye maji. Kwa hiyo kila kitu si kwamba hakiwezekani, ila wewe unavyoona, namna yako ya kuona na namna yako ya kufikiri ndio inayoamua haya mambo yawezekane au yashindikane. Lakini kitu cha mwisho kabisa, wasiopiga hatua ni wale watu wasioona mahali bora zaidi. Siku zote kitu kinachotuhamasisha kufanya zaidi ni kule kuhitaji kwetu, ni ile hamasa inayotusukuma. Kitu kikubwa kinachoonyesha kwamba mtu amekata tamaa na mtu hana vision, hana mahali anapopaona pa kufikia, ni yule mtu anayeona kwamba hana kitu cha kufanya. Nataka nikwambie, hujaumbwa duniani kuja kujaza dunia. Umeumbwa duniani kuja kuijaza dunia kwa mambo ambayo wewe utakuwa bora na kuifaidisha dunia kupitia wewe. Na nikwambie kwamba tuna faida kubwa sana ya sisi kuwepo duniani, lakini faida hiyo tukumbuke ni kwamba maisha yanakuwa ni mara moja peke yake. Kwa hiyo anza kuishi. Muda sahihi wa kuishi ni sasa, na sasa ya kuishi ni hii leo. Anza kufanya mambo yatakayokupa hatua kila inapoitwa leo. Na vitu vya msingi vinavyokupa hatua ni kuhakikisha kila siku unafanya kile kitu ambacho kwako unaona ni bora na unaona kinakupa hatua ya kufanya. Usiache kufanya kwa sababu usipofanya leo sijui utafanya lini. Na hebu jiulize, kama leo itakuwa ni siku yako ya mwisho duniani, ungetamani kufanya mambo gani? Au kama ungepewa mwezi mmoja uondoke duniani, ni nini ambacho ungekifanya? Sasa nataka haya maswali wewe unajiuliza ili uone kwamba hakuna muda. Changamoto ni kwamba watu tunaona kwamba tuna muda sana wa kufanya mambo mengi. Nataka nikwambie muda ni kizuizi kikubwa. Kwa hiyo tumia muda wako ulionao vizuri. Jina langu ni Mwalimu Elisha Emmanuel. Sijui nini umejifunza kati ya haya, unaweza kuniandikia hapo chini kwenye comment. Lakini pia kama kuna kitu unaona unaweza na wewe ukatoa maoni yako. Tunapenda sana kujifunza pamoja na wewe. Na hii ni Anza Series tukiwa kwenye episode ya 7. Naamini kwamba kuna mahali umeelekea. Tunasema Precious Hope TV, the hope for the changes. Asante sana.